Leo tuna kamati ya chama, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi imekuja kuona na kutembelea mradi wetu unaoanzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mpaka Bagamoyo, kuona ni kwa namna gani DAWASA tunatekeleza ilani ya chama. Mradi huu uko kwenye utekelezaji na uko kwenye hatua za mwisho za utekelezaji, naweza kusema umeshafika asilimia 87 ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu unalaza mabomba kilomita 1252, lakini pia unajenga matenki matatu yenye ukubwa wa lita milioni 5 kila tenki moja. Lakini pia mradi huu unajenga vituo viwili vya kusukuma maji. Utakapokamilika mradi huu unaenda kutoa huduma kwa wananchi zaidi ya milioni 1 kwa Dar es Salaam, sehemu ya Kibaha na Bagamoyo. Kwa Dar es Salaam sehemu kubwa mradi huu utahudumia Kinondoni, wilaya ya manispaa ya Kinondoni na manispaa ya Ubungo kidogo, lakini pia manispaa ya Kibaha eneo la Vikawe na halmashauri ya Bagamoyo. Kwa hiyo mpaka sasa kama nilivyotangulia kusema mradi umeshafika asilimia 87 na lengo la mradi huu kukamilika utakapofika mwezi Disemba. Na sisi DAWASA tumejipanga kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Lakini mradi utakapokuwa umekamilika, tunategemea mkandarasi aweze kufanya maunganisho ya wateja zaidi ya 40,000 kwenye mradi huu. Gharama za mradi huu ni pesa takriban ni zaidi ya bilioni 65 zinaenda kutumika katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo sisi tuwaombe tu wananchi waendelee kutulia, serikali iko makini, inaendelea kufanya kazi, na sisi ambao tunatekeleza ilani ya chama tuko tayari kuifanya kazi kwa nguvu zetu zote ili wananchi waweze kupata huduma ya maji.
Tumeshuhudia tenki kubwa na ambalo kwa mradi mzima gharimu karibu shilingi bilioni 65. Kazi iliyofanyika ni ya kuridhisha. Chama cha Mapinduzi tunaridhika na utekelezaji wake, na bado tumeendelea kuwapongeza kutoka pale tukwenda Vikawe. Kazi ya ujenzi wa tenki kubwa ambalo tunatumia tutaweka maji kiasi cha milioni 5 lita imekamilika na kazi ile inaridhisha. Tumekuja hapa Mabwepande tumeshuhudia maji yanatoka na wahusika majirani kwenye miji hii wametuthibitishia kwamba maji yanatoka muda wote. Kazi hii tunaridhika na tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoisimamia kuhakikisha miradi iliyoanzishwa katika awamu ya tano inaendelea kufanikishwa kwa kipindi hiki. Tunawapongeza sana.
Sasa kama kamati, maelekezo yenu kama mmeelekezo gani?
Maelekezo yetu ni kwamba kwa maeneo ambayo bado mradi huu unaendelea kujengwa, tunaomba wasiendelee kama walivyotuthibitishia kwamba mwezi Desemba mwaka huu wanaweza kukamilisha. Tunatoa wito waendelee kusimamia hii miradi ikamilike, wananchi wetu waweze kuondokana na kero ya kupata maji. Hata hivyo, tunaendelea kusisitiza kwa wananchi ambao wameshapata bahati ya kufikiwa na maji wayatumie vizuri, maana maji haya yanatumia gharama kubwa katika kutengeneza.
Mapala.
Lazima nao wayatumie vizuri ili watu wengi waendelee kupata. Pia tunaomba wananchi wahakikishe mahala popote panapopita miundombinu ya maji watunze, kwa sababu tukiitunza ndio maana yake tunaweza tukaitumia kwa miaka mingi. Kwa ujumla tumeridhishwa na
Labda kuna
Wananchi wao wasio waaminifu kuharibu miundombinu ya maji, hasa mabomba yale ambayo yanatoka na vyuma hivi kwenda kina cha taka. Kwa kweli, kwa namna yote ile sisi tutachukulia hatua, kwa sababu tunaona kwamba huu ni mradi ambao unahusu wananchi wa eneo husika. Sisi ikitokea hiyo tunachukua hatua kwa mujibu wa sheria na miongozo yake. Lakini nyingine ni kwamba wito kwa watendaji wa kata na mtaa kushirikiana na meneja wa maeneo husika. Sisi tumeweka tuna kama mikoa mitano hivi ya DAWASA ambayo inafanya kazi ya maji. Kwa hiyo maeneo hayo tuna meneja hao kushirikiana na watendaji wa mitaa na kata na tarafa, na pia katika mikutano mikuu ile ya mitaa kuweza kutoa elimu, lakini mbili kuweza kuweka ule uelewa wa ulinzi wa hii miundombinu kwa sababu maji haya ambayo kwa DAWASA moja ni ya bei nzuri sana kwetu. Kwa mfano ukiangalia katika hali ya kawaida, kama utaambia miundombinu hii ya maji kwa wananchi unataka wanunue maji kwa bei ghali, na ndoo moja mtaani ni shilingi karibia 500 mpaka 1000. Na ukiangalia kwa miundombinu ya DAWASA hapa wenyewe wanaenda kwa unit moja. Unit moja ambayo anasema sana ni sana shilingi 1663 unit moja, ambayo ni sana ndoo 50. Ndoo moja ukipiga mahesabu haraka haraka pale ni sana shilingi 33. Sasa huwezi kupata Ndoo moja maeneo yote ile kwa shilingi 33 kwa mfanyabiashara yoyote yule. Na mimi nadhani sijui ni Afrika nzima, labda sisi ndio tuko vizuri zaidi. Wanaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais. Ni wapi utapata ndoo moja kwa shilingi 33? Ndio maana mimi wito wangu siku zote kwa DAWASA na wataalamu wetu kutumia lugha ya kawaida kuwaelimisha wananchi waweze kufahamu kwamba serikali yao inatoa maji kwa ndoo moja kwa bei rahisi sana, shilingi 33 ukipiga hesabu nukta mbili, ambao huwezi kupata sehemu nyingine yoyote. Sasa kama kuna mtu ambaye atakuja karibu miundombinu, maana na wahujumu wenzake mtaani wakanunue ndoo moja shilingi 500 mpaka shilingi 1000, na sisi tutakubali kuna wananchi wetu wananyanyasika kwa mtu mmoja au wawili ambao wanasumbua. Sisi tutasimamia